والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله, tuko kwenye kitabu cha Bidayatul Hidaya na leo tukiwa tumefika mlango muhimu, takriban ni wakati wake munasab kabisa wa kuzungumzia saumu, adabu saum. Imekuja wakati mzuri kabisa kwamba saumu ya Ramadhani iko mbele yetu, na saumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi alionekana akifunga sana mwezi huyu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana kabisa. Moja kwenye sababu wanasema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, nusu ya Shaaban unapofunga ya Rasulullah ni vipi? Akasema ni wakati amali zangu huwa zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na napenda kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ripoti yangu ikipelekwa nipatikane na mimi niko kwenye hali ya siyam, niko kwenye hali ya kwamba ninafunga. Sasa ni kila siku ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zetu kila siku zapelekwa mara mbili. Malaika yule alfajiri akija mpaka salatu al-asr, huenda upeleka ripoti yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali yetu ilikuwa ni vipi hapo, na yule alasiri wako na sisi mpaka sala ya alfajiri, na yeye pia huenda upeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko ya kila siku, kila wiki. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kufunga siku ya Alhamisi, akasema ni siku ambaye ripoti ya wiki mzima ya amali zangu hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa napenda anione ama nipatikane kwamba kwenye ibada ya saumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaipenda sana. Na ripoti ya mwaka mzima ni Shaaban. Hapo nusu nusu ya Shaabani ndio ripoti yako ya mwaka mzima kabisa inapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tena pia, wanapenda ripoti yangu ikipelekwa niwe niko kwenye ibada. Sasa ibada ya saumu iko mbele yetu. Mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhamdulillah tumemaliza mwezi mtukufu wa Rajab kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mwezi mtu hupanda ile mbegu yake, unaitia, unatayarisha, unaitia. Mwezi wa Shaabani kutia maji ipate nguvu na kila kitu, na mwezi wa Ramadhan ndio kuvuna sasa matunda unayapata. Sasa tunaonyeshwa kwamba training ya mwezi wa Ramadhani inaanza kutoka Rajab, inaanza kutoka Rajab. Unafunga, unawacha, unafunga Jumatatu, unafunga Alhamisi, unaanza kujipanga vizuri kwenye time zako, Qur'ani na mengine na ibada nyingine. Shaabani unajipushi, Ramadhani uko tayari sasa. Maana yake kuna zawadi za umri wako mzima ukafanya ibada hutoweza kupata. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku moja ibada yake ni ya miaka 83 na nusu, usiku moja peke yake. Sasa mwanadamu anatakana ajiandae sana kwamba amuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, nimejiandaa mapema mimi na mimi nisikoseshwe neema kubwa kama hiyo ya Lailatul Qadr. Lakini ukaamkia tu kwamba Ramadhani tu ndio hapo hapo tutakwanza takufanya takunini, yakikupita huna wa kumlaumu isipokuwa kuilaumu nafsi yako. Sasa mwezi wa Ramadhani mwanzo wafaa ujiandae kupokea mwezi wa Ramadhani. Kujiandaa mwanzo kabisa unaanza na dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban ballighna Ramadan. Muombe Mwenyezi Mungu akufikishe. Kuna wangapi ambao wako na hawatofika Ramadhani? Kuna wangapi leo utasikia fulani amekufa, kesho ukiamka utasikia mwingine amekufa, utasikia one day before Ramadan fulani ameaga. Usiku wa Ramadhani, Ramadhani isha tangazwa kama mwezi umeonekana, asubuhi ataamka kwamba siku hiyo ndio ya siku. Anaweza kuwa ni mimi, aweza kuwa ni wewe ndugu yangu.
Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki. Wangapi ndugu zetu mwaka uliopita walikuwa na sisi wakifunga, leo hawako. Ramadhani haijafika, la Ramadhani ikifika ndio takuwa hawako. Wamesema wanazuoni, watu mwisho wa Ramadhani husema kwamba Ramadhani yamalizika, yaisha. Ramadhani imaliziki, haiishi. Ramadhani itakuja tena, itakuja nyingine. Ni wewe ndio huisha, huondoka. Ramadhani itakuja tena, itakuja nyingine, itakuja nyingine. La muhimu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiandaa Ramadhani. Mwanzo unaanza na dua, ya Allah nifikishe, na ukinifikisha nipe taufiki ya kufanya amali, nipe taufiki na uwezo weza kufika Ramadhani. Wangapi anafika Ramadhani wagonjwa wa hospitali mwezi mzima wasifunge? Wangapi wako Ramadhani imefika wamuasi Mwenyezi Mungu, umefikishwa kabisa, hata hajui thamani yake. Wangapi wanafika Ramadhani wanaikuza hivyo hivyo, mara anafunga, mara anafanya, mara anasoma, mara wasomi. Sasa kufikishwa Ramadhani, omba kufikishwa Ramadhani, lakini uombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kufanya ibada. La pili ni kwamba ufanye azmu, kwamba uamue, ya Allah, mimi mwaka mzima kuna mambo nikifanya na nini ambayo hayakuridhishi, kuna makosa makosa madogo madogo na mengine yalikuwa nikifanya hayakuridhishi, ya Allah, nimeamua mimi kuyawacha. Usiingie Ramadhani na machafu yako. Ya tatu ni tauba, kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Unaanza na tauba. Ukisikia mgeni mkubwa mtukufu anakuja nyumbani kwako, utoiacha ile nyumba chafu, sitting room chafu, pale kwanuka, hakuna chakula, hakuna stima, utofanya hivyo. Usikia tu wewe president yuaja kwako, utahakikisha nyumba inukie vizuri, nyumba isafishwe, kinywaji kiko, chakula kiko. Asitoke amekuja kwako president atoke njaa, ama hata maji hakuna, ama sitting room iko hivyo hivyo. Na wewe mgeni mtukufu wa Ramadhani unakuja, hakikisha ujisafishe wewe, uwe umejisafisha na madhambi, uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Una swala ngapi pengine kuswali kwa wakati? Qurani ngapi wafaa uzisome kuzisoma? Una urongo kiasi gani ulizungumza? Kuna wengine ulifanya haya na yale. Mwanzo utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ibn adam khata, kila mmoja ukosa, wa khairul khata'in at-tawwabun, na bora wenye kukosa ni wale ukubali makosa yao wakaomba kusamehewa na Mwenyezi Mungu, wasamehe ya ibadi. Alisema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudsi, innakum takhtuuna bil-layli wan-nahar, nyinyi waja wangu wafanya madhambi usiku na mchana. Kuna madhambi tunayojua, kuna wengine hatuyajui. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi husamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, niombeni niwasamehe. Sasa muhimu kujiandaa Ramadhani, mwanzo kabisa unajiandaa na kutubia, ujisafishe, ujulikane kwamba wewe pia wastahiki kupata zile taufiki na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu ni taharatul qalb, safisha moyo wako. Kama una chuki, una hikdi, una hasadi, una fulani uzungumze na yeye, hakikisha kabla Ramadhani kuingia, ndugu yako, siku tatu ndugu yako Muislamu kawa uzungumze na yeye, amali yako itakabaliwi. Lailatul Qadr utaiona. Hizi kwenye nisfi Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe wote watu madhambi illa al-mushrik wa mushahid, isipokuwa yule anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafiri, na mtu amejaza machuki na hikdi na maniki kwenye maradhi ya moyo kwa ndugu zake, huyo azungumze na yeye, yule sifate jeneza lake, yule sifanye haya na yale, amejaza maskini. Sasa nataka usafishe eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anasema si cheo kitakufaa wewe ulikuwa president, ulikuwa president, wewe ulikuwa prime minister, king, nini. Yauma la yanfa'u malun wala banun, mimi kwa tajiri fulani, kampuni fulani ni yangu, haikusaidii chochote. Illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika na machafu na maradhi yote ya moyo. Lingine kujiandaa kwenye Ramadhani ni kwamba kujifundisha uwe na elimu ya ilmu saum, Ahkamu za saumu ujue yote haya mambo muhimu kuyaelewa. Kuna mambo ukiyafanya yatavunja saumu yako, kuna mambo ukiyafanya Mwenyezi Mungu haridhiki, kuna mambo ukiyafanya thawabu zako zapungua. Mfano, wanazuoni wanasema kufunga kuna sampuli mbili, kuna kufunga mdomo na uchi wako, usilale na mke wako toka alfajiri mpaka magharibi na usile, hiyo ndiyo saumu. Lakini unaambiwa saumu yenye thawabu ni kwamba macho pia yamefunga kuangalia machafu, masikio pia yamefunga hayakusikiza machafu wala kusengenya wala nini, ulimi pia umewacha urongo, umeacha kusengenya, mkono pia umewacha kudara mambo ya haramu, kufanya biashara za haramu, miguu pia yamefunga kwenda mahali pabaya, mwili mzima ufunge. Pengine ufunga, lakini amefunga ni njaa peke yake, na anaamka niamshe magharibi, mimi amwambie mke wake, mimi niamshe magharibi, mke adhiniwa niamshe, walala usiku mzima, usiku mzima akeshe, afanye mambo yake na manini starehe zake, na aamshwe magharibi, alfajiri kusali, alasiri kusali, magharibi hapo ndio na nini, adhuhuri kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu watafunga hawapati chochote, utapata njaa peke yake. Kuna wengine mashallah huamka mpaka tahajjudi siku 10 za mwisho, alhamdulillah ni neema. Ameamka taswali urefu, aende amechoka, alale, akuswali salatu alfajr. Bora ni kuswali alfajiri kuliko tahajjudi zote hizo. Ile tahajjudi hutoadhibiwa na Mwenyezi Mungu, kaziwache kabisa, utapata daraja kubwa ukazifanya, lakini faradhi utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha zile priorities, usije kasali wewe tahajjudi umesali tarawehe zote upiga, ukakaa kidogo ukapiga tahajjudi zote mpaka uko saa 10, huyo uchoka sana, enda kula na ukalala. Ukaamka saa 2 3, utaingia kwenye grupu fawailul lilmusallin, wale watu ambao watatiwa moto mahali hasa wamefanyiwa ni wale alladhina hum an salatihim sahun. Ni hatari. Lingine, kujiandaa saumu ni kwamba ukae mbali na usingizi mwingi. Anasema mmoja kwenye watu wema aliwaambia kijana wake, ya bunayya la tukthiri nauma, ewe mwanangu usifanye sana usingizi ukalala sana, fa inna an-nauma ya'ti sahibahu faqiran yawm al-qiyama, siku ya kiyama mwenyewe huja ni maskini. Wenzako walichapa usiku wa Qur'ani wanateremka, wenzako wanafanya wana nini, kila kitu, ulala ulala tu wewe, huna chochote kwenye kitabu chako, usingizi tu, utakuja ni fakiri. Wenzako kina Imam Shafi'i rahmatullahi alayhim walikuwa usiku mzima akimaliza Qur'ani mzima, utakuwa sawa wewe ulichapa usingizi na yeye? Huyu sawa. Mchana mzima akipiga Qur'ani, wewe umelala mchana mzima, utakuwa sawa? Wewe sawa, utakuwa umepata wewe ripoti yako ikuja, huyu imekuja Qur'ani kamili, imekuja tarawehe, imekuja tahajjudi, imekuja huyo na yeye mchana amelala, usiku amelala. Utakuja kujuta, utajiona kaburini kwako umelala miaka na miaka, ndugu yangu, wapoteza wakati. Lingine, uwe umejiandaa kutoka Ramadhani, kabla ya kufika Ramadhani upange mpango wako kwamba mimi Ramadhani nitakuwa free. Kama ni holiday, kama ni mambo yako uyapange mapema, ujifanye free. Wanazuoni darasa zao zote walikuwa wakizifunga kufika Ramadhani, wanaelekea kwenye Qur'ani kusoma, kusomesha, ibada sakuli sakuli. Nasema huyu ni mwezi wa akhira. Ikiwa mwezi 11 umepewa wewe tumikia dunia, huyu mwezi mmoja hebu kidogo pia nao upeleke mbele Mwenyezi Mungu. Umepewa wiki mzima ukachapa kazi, ukachapa kila kitu, hebu siku moja ya Ijumaa iwachie akhira. Swali mapema, swali jamaa, fanya adhkari, sala ya Ijumaa, usome suratul Kahfi, ufanye mengine mazuri na mengine nini, kila kitu, tembelea wagonjwa, kutoa sadaka, kufanya mengine. Siku hiyo moja pia usiwe pia na hiyo pia inachotwa na dunia, ama Ramadhani pia nao inachotwa, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Sasa mwanzo, kabla ya kufunga, kuna shurut. Uislamu umetuwekea conditions, Huwezi tu kufunga yoyote akawa ni mwenye kufunga. Ya kwanza mwanzo kukubaliwa saumu yako wewe Muislamu. Wewe ni kafiri ufunga na nini sawa? Habaan manthura, utakuja siku ya kiyama kuna chochote. Funga. Mwanzo alislam. Sharti ya pili kwamba saumu yako kutakabaliwa ni albulugh, kufika miaka kwamba umebalighi, iwe kwa miaka 9, iwe 15, uwe umeota, ni mwanamke umeona haidhi, yote hayo zile alamatul bulugh tuliowekewa na wanazuoni kufika. So, lakini watoto tunaambiwa vile tunavyotakana tufundishe swala kuanzia miaka 7, hivyo hivyo kufunga. Afunge nusu siku, afunge weekendi, afunge siku moja awache, na mpe zawadi, msukume msukume mpaka ikifika miaka 10 ana uwezo. Akibalighi tayari aweza kubalighi. Ikiwa hata ni wa kiume kutoka miaka 9 kwenye sheria ya Kiislamu aweza kubalighi na akapata madhambi ni kama hafungi. Wewe mzazi utapata madhambi ikiwa hukumpa ile training toka mapema. Lazima muandae mapema. Sharti ya tatu ni al-aql, mtu kuwa na akili kuweza kufunga. Huwezi tu wewe mwandazimu, si lazima kufunga. Una akili, si lazima kufunga. Nyingine, sharti nyingine, an-naqa'u min al-hayd wal-nifas, wewe una tahara na haidhi na ile damu nifasi baada ya kuzaa. Kufunga ni thawabu, ukafunga una hedhi pata madhambi. Huwezi kufunga ukiwa na hedhi, huwezi ukifunga wewe mwanamke una nifasi kwa siku zako 40 za kuzaa pengine ama 60, huwezi kufunga, na ukifunga utapata madhambi, ukiswali utapata madhambi, lakini utakuja kuzilipa. Sharti nyingine as-siha, uwe na afya, uwe na afya kuweza kufunga. Una afya hukulazimishwa. Dini si lazima kwamba wewe lazima mpaka uwe wajiumiza mpaka la, taratibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yetu ni sahali, hukuweza kuamrisha mtu, lakini umeweza. Wa antasumu khairun lakum, Mwenyezi Mungu ukaweza kujipushi kidogo, wewe utafunga. Usitumie ruhusa ya Mwenyezi Mungu, mimi ni mgonjwa kidogo kidogo, tunaumwa na kichwa hata nisifunge. La, wa antasumu khairun lakum, kuacha siku moja ni mzito sana. Siku ya Kiyama utatamani ulikuwa ukifunga. Sasa twende, Sheikh anasema la yanbaghi an taqtasira ala siyami Ramadhani, usiwe mwenye kutosheka kufunga tu mwezi wa Ramadhani. Anasema mwenye kuswali faradhi peke yake kwenye hatari. Kuna zingine pengine hazikutakabaliwa, ulikwenda kwa Mwenyezi Mungu akasema hebu angalieni kama kuna sunna, kuna salatu duha qabla alfajri, kuna zizi baadia qablia, kama ziko hebu muziungie hizi. Kama wewe huna hizo, moja kwa moja ndugu yangu utakwenda na wewe huna zile za sunna, waenda. Mfano wewe kwenda Nairobi ni shilingi 10 mfano, ama shilingi 1000, 1000 wewe ukawa mimi nimebeba tu 2000, naenda kumsalimia tu mtu pale nje kwenye eneo kuchukua tu kitu kurudi, nimebeba tu 2000. Papo kwenda ukafika, ukifika pale ile 1000 umeipoteza, ama imetokea shida, lile basi likawa halifanyi, likuja lingine, sema kama kwa chukua ni 1000, hawa sema haturekeshe, kaeni hapa tunaitengeza sisi. Tumekaa masaa na masaa. Kuna wengine ana elfu yao nyingine akapanda hiyo akafika, wamefika maliza wakarudi. Sasa alibeba 3000, wewe uliobeba elfu zako mbili hazikufikishi, utapata shida. Basi haiwezi kufika, pesa umekakazwa kupewa. Ukienda Nairobi utarejea vipi sasa? Ile basi lingine likikuchukua kupeleka, elfu yako nyingine ishaliwa hapo, utarudi vipi? Je, utalingana, utakuwa sawa sawa na mtu alibeba elfu zake tatu? Beba 1000, alibeba 2000, akabeba 1000 spare in case ikitokea jambo nazitumia hizi. Sasa huyo imetokea tu shida, atatoa elfu yake huyo, basi limeharibika, taingia lingine, huyo akwenda kule atarudi zake. Kwa nini? Amejipanga. Hivyo hivyo sala usibebe zile zile kavu kavu faradhi, kama nyingine zina matatizo Kuja sunna zitaunga, utaenda. Anasema hivyo hivyo saumu pia hivyo hivyo, usifunge tu Ramadhani kavukavu ukawa kuna nyingine hazikutakabaliwa. Mfano Allah, kuna nyingine za sunna zitakuja kuunga, utapita salama. Sasa anasema fatatruka tijarata bin nawafili, kuacha biashara yenye thawabu nyingi kufanya hizi saumu za sunna, wa kasbi darajati alaliya, na kupata cheo kikubwa, daraja kubwa kwenye pepo, fil faradisi, kwenye jannatul firdaus. Zile daraja kubwa kubwa zapatikana kwa amali nyingi. Sote tutaingia peponi kwa rahma ya Mwenyezi Mungu, lakini daraja ni kwa amali zetu. Kila mmoja, wewe kama umesoma Qur'ani peji moja, kama mwenzako alisoma peji 100, si sawa. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harf, alif harfun, lam harfun, mim harf. Huyu alisoma juzu 10 za Qur'an, wewe ulisoma peji 10, si sawa, daraja yake ni mbali. Sasa anasema fatatahassara, utakuja kujuta ukiziwacha hizi saumu za sunna. Idha nadharta ila saimina, ukiona cheo ama vyeo waliofika watu walikuwa wakifunga zile za sunna, Jumatatu, Alhamisi, siku sita, siku ya Arafa, siku ya Ashura, ayyamul bidhi, daraja waliofika, ukaona mimi nilikuwa na uwezo kufanya, sikufanya, utakuja kujuta. Fulani umepata vipi daraja hiyo? Ilikuwa kwa ajili zile saumu zangu. Utakuja kujuta. Anasema kama tanzuru ila alkawkab ad-durri, mpaka kama vile unaiona nyota inaong'ara kabisa, na wao watakuwa wana daraja hiyo, wa hum fi a'la illiyin, kwenye daraja kubwa kabisa kwenye janna. Sasa anasema wal ayyamu al-fadila, siku zenye malipo mazuri, allati shahidat al-akhyar al-akhbar bi sharafiha, kuna hadithi zilizokuja zilizopokewa kuonyesha utukufu wa siku kama hizi, wajazili thawabi, kwamba zina thawabu nyingi, fi siyamiha, kufunga yaumu Arafa. Mfano siku ya Arafa isikupite hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwaka uliopita na mwaka ujao madhambi huu samehewa. Wewe ukiwa hukufunga umejidhulumu ndugu yangu. Lingine akasema wa yaumu Ashura, siku ya Ashura tarehe 10 ya Muharram, ukawa wewe hukufunga siku ya Ashura, unapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kufunga mwaka mzima madhambi yaliyopita anasamehewa. Arafa ni mwaka uliopita na mwaka ujao, miaka miwili. Ashura ni mwaka mzima, ukiwa hukufunga utakuwa umejidhulumu. Wal ashru al-awwal min Dhulhijja, na siku tisa, siku kumi, maanake kuna siku ya Eid pia, siku tisa za Dhulhijja. Sasa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayami, hakuna masiku al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah, Mwenyezi Mungu kuzipenda sana amali nzuri kama hizo siku 10 za Dhulhijja. Lingine, wal ashru al-awwal min al-Muharram, siku 10 za Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza afdalu siyami ba'da Ramadan siyam shahrullah al-Muharram. Baada ya Ramadhani saumu zenye daraja kubwa sana, thawabu nyingi sana ni zile siku za Muharram, zile siku 10 za Muharram. Usikupite hivi, si kwamba hizo fadhila hizo na Ramadhani yako ikawa na upungufu, hizi zitakuja kuunga. Sasa anasema wa Rajab, kuna huyu mwezi tulioacha, ukatamani Rajab pengine usipate kwenye umri wako, unaupita tu hivi hivi, unakupita hivyo hivyo. Ufunge ndugu yangu, upatilize Alhamisi, Jumatatu, ayyamul bidhi na mengine yote. Wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga takriban mwezi mzima huyu wa Shaaban. Taka kujipa practice mapema, usingojee mpaka tarehe 15. Ulikatazwa baada ya tarehe 15, ukiwa hufungi wewe, wataka kuanza tarehe 15, umekatazwa, usifunge. Lakini ikiwa wewe umejifundisha Jumatatu na Alhamisi mpaka zile 13 za mwisho pia utakwenda nazo. Umejifundisha wataka kila siku kufunga siku moja wacha, Afdalu siyami siyamu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam bora ya saumu ni saumu za Nabiiullah Daud, akifunga siku moja akiwa siku moja, akifunga siku moja utafunga pia, lakini ukawa tu wewe hufungi kabisa, waenda kufunga the last 15 days wakatazwa, the last 2 3 days za mwisho wa Shaaban kufika Ramadhani wakatazwa kabisa, unless wewe unadaiwa utafunga. Sasa anasema wa saumu al-ashhur al-hurum min al-fadail, kufunga miezi yenye al-ashhur al-hurum ambayo ameelezwa ya Dhulqa'da fungo pili, Dhulhijja mwezi wa Hijja, wal Muharram na huyo Muharram, wa Rajab. Haya miezi minne kufunga ndani yake ni thawabu nyingi, kufunga ndani yake ni thawabu nyingi. Wahidun fardun, anasema haya miezi mitatu, wahidun fardun, Rajab yuko peke yake, wa thalathatun sardun, na mitatu yalifuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Haya mitatu yalifuatana, na huyu yuko kando baina Shaaban, baina Rajab, hiyo baina Jamadi kuna hiyo Rajab. Sasa anasema wa amma fi shahri, kwenye mwezi kuna siku pia waweza kuzifunga ukapata fadhila. Fa awwaluhu, siku mwanzo mwanzo, wa awsatuhu, katikati, wa akhiruhu, kujifungia lillahi ta'ala, katia nia mimi ni kama Nabii Daud, ama Alhamisi ama Jumatatu kuzifunga. Na wal ayyamul bid, ayyamul bid, siku za mwezi unapofika kwamba umejaa mwezi unaanza mdogo mdogo kabisa, mwanzo ukianza tarehe 1 uonekana, ndio watu umeonekana kuonekana, ndio watu pigana. Ukifika siku ya tatu ndio unaonekana vizuri, very clear hilali. Ikifika tarehe 12, 13, 14, 15 unakuwa complete, mwezi unakuwa complete kabisa. Hizo zinajulikana ayyamu bid, mwangaza kabisa. Sasa ikifika 16 yaanza kupunguka, 17 yapunguka, 18 yapunguka, inakuwa kidogo. Ikifika 27 unakuwa mdogo kabisa, unakuwa siku za giza. 27, 28, 29 hapo waweza hizo siku tatu za mwisho wa mwezi kuzifunga. Anasema na al-ayyamul bid. Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu Allah alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipa wasia kufanya mambo matatu sitoyawacha mpaka kufa, nisilale mpaka kusali salatul witr. Ikiwa wewe utaamka tahajjudi wakie mpaka mwisho, hiyo sala yako ya mwisho ni rakaa moja au ni tatu au ni tano, saba, tisa, 11 unavyoweza witr. Ya pili aliniambia, alinihusia sitoiwacha mpaka kufa salatu duha. Sema tuna viungo sisi, viungo joint 360. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kiungo chataka kutolea sadaka kila siku. Anasema utasali rakaa mbili za duha ni kama umetolea sadaka. Ya tatu alisema alinihusia wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nisiwache kufunga ayyamul bid 13, 14, 15 zina thawabu mfano wake kama Ramadhani. Ramadhani ukifunga siku moja unapata thawabu za siku 10. Siku 30 ni 300. Kifuatilia na zile sita 360 mwaka mzima. Ayyamul bid, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga ayyamul bid anapata thawabu za mwaka mzima ikiwa hukuacha. Ni vipi? Kila mwezi ni siku 3, miezi 10 ni siku 30. Tatu 3 times 10 30. Na miezi miwili ya mwisho ni siku 6. 36 times 10 360. Unapata thawabu kwamba wewe mwezi mzima kufuturu hata siku moja. Neema kubwa ambazo watu wengine huzipuuza. Anasema ayyamul bid thalitha ashara warabi ashara wal khamis ashara ni 13, 14, 15. Ama fi asbu'i, kwenye wiki, fal ithnainu, sema Jumatatu ina hadithi za nini mbili, riwaya mbili. Kuna kwamba ni siku nimezaliwa, kuna nyingine sema ni siku amali za zetu zinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu, siku ya Alhamisi na Jumaa tatu. Wal khamis wal jumua. Lakini kufunga Jumamosi peke yake wanazuoni wanasema ni makruh. Kufunga Jumapili peke yake ni makruh.
Kufunga Ijumaa peke yake ni makruh. Kitaka kufunga, funga siku moja baada yake ama siku moja kabla yake. Kitaka kufunga Ijumaa, funga Alhamisi na Ijumaa. Kafunga tu Ijumaa peke yake ni makruh. Ama funga Ijumaa na Jumamosi, funga Jumamosi na Jumapili, ama Jumapili na Jumatatu. Kufunga hizi siku tatu infirada hizo, Jumamosi, Ijumaa, Jumapili, hizi ni Idi. Jumamosi ni Idi kwa nani, Mayahudi. Jumapili ni siku ya Idi ya Wakristo wanakwenda kanisani na mambo yao. Ijumaa ni Waislamu. Sasa ukafunga tu siku hiyo peke yake unaambiwa ni makruh, fuatiliza siku nyingine. Sasa sema tukaffiru dhunuba al-asbu'i bi yawm al-ithnain fakaffir, asema futa, iwe ni namna ya kufuta madhambi ya wiki mzima kwa siku ya Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu wewe Alhamisi, mfano umefanya madhambi madogo madogo, Alhamisi umefanya, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunakuja kufuta. Sasa umeanza tena kufunga, umefungua akaunti mpya, umefanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi imekuja ikafuta. Sasa wiki yako mzima wewe ukifanya madogo madogo, inakuja Jumatatu inafuta, inakuja Alhamisi inafuta. Sasa anasema wal khamis wal jum'a wakaffir dhunuba shahri, mwezi mzima uwe wafuta madhambi yake, bil yaumil awwali, zile siku za kwanza, min ashahri, wal yaumil awsat, za katikati, wal yaumil akhiri, kuna ayyamul bidhi katikati, kuna siku za giza. Hizo zote ziko hadithi zilokuja kwamba kuonyesha kufunga ni mzuri. Sema wakaffir dhunuba sanati, mwezi mzima nao wa mwaka mzima dhambi zake zifute, bisiyami hadhihi alayami wal ashhur almadhkura, hizo siku tulizozitaja Arafa, Ashura, ayyamul bidh, mwaka mzima sasa madhambi yako yanafuta. Ramadhani ikija inafuta mwaka mzima pia. Ramadhani la Ramadhani inafuta mwaka mzima yale madhambi uliyofanya. Muislamu akifuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakwenda wewe umebeba madhabu tele na madhambi Mungu. Ikiwa sala mpaka sala inafuta madhambi. Ukisali dhuhuri toka alfajiri mpaka dhuhuri, yale madhambi madogo ulifanya ushaosha yote. Adhuhuri mpaka alasiri, alasiri inakuja kufuta. Magharibi mpaka inafuta ile alasiri. Isha inakwenda inafuta mbele ya magharibi. Alfajiri inakuja kufuta yale mengine. Jumatatu inafuta ya wiki, Alhamisi inafuta. Kuna hiyo nini, Ramadhani na Ramadhani, haji pia inakuja kufuta madhambi yako yote. Umra mpaka umra inafuta madhambi, Ijumaa mpaka Ijumaa inafuta madhambi. Tumepewa opportunity zote ya kwamba kusamehewa madhambi. Faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kwamba amepata kheri amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema wakaffir dhunuba sanati, futa madhambi ya mwaka mzima, bisiyami hadhihi al-ayami wal ashhur al-madhkura, funga hizi siku ambazo tulizitaja zitasamehe. Wala tadhunnanna, wala usifikirie, hapa ndio hasara kubwa. Idha sumta, ukifunga, anna sauma, kwamba saumu huwa tarku taami wa sharabi wal wiqa. Saumu ya kweli ni kuacha haya mambo matatu: wacha chakula, wacha kinywaji na kulala na mke wako na mume wako kutoka alfajiri mpaka. Lakini asema yenye thawabu si hizo, kwamba ukawacha tu hayo, mimi siku mzima nikakaa njaa, nikawa sinywi, silali na mke wangu, lakini sina swala, kuna faida gani pale? Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam min saimin, wangapi watu wanaofunga, laysa lahu min siyami, hapati chochote kwenye saumu yake, illa aljua wal atash, kwa kuwa ni njaa na kiu peke yake, huna chochote, huna thawabu yoyote. Wangapi wanaamka usiku hawapati chochote isipokuwa kukesha? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema bali ukweli wa mambo, kufunga ukweli ni tamamu siyami, kukamilika saumu, bikafi ljawarihi, kwamba kuzuia viungo zetu kulliha, zote, amma yakrahu Allahu taala, jambo lolote ambalo alichukia Mwenyezi Mungu, kaa nao mbali. Hapendi usengenye, usengenye.
Hapendi urongo Ramadhani, usifanye urongo. Hapendi usikize mambo ya dunia na maana Ramadhani, wachana nayo. Hapendi mikono yako ifanye biashara za haramu, wachana nayo. Hapendi ule cha haramu. Wewe umefunga siku nzima ndugu yangu, kwenda kufuturu wewe umefuturu na mali ya yatima ambao umekwenda umemfanya khiana kwa mtu na nini, ukafuturu hivi, ukafuturisha na hali yako, yafika wapi? Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wewe ukaenda ukatawadhi na maji ya mkojo utapata thawabu? Huwezi. Na yale zile riziki zimekuwa na najisi, umezitia haramu ndani yake. Sasa anasema ukweli sasa utakana hivi kufunga. Fayambaghi, anasema an tahfadha al-aina, uhifadhi macho yako ani nadhari ila al-makarih, kuangalia mambo mabaya, mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Walisana, uhifadhi ulimi, kufunga kweli kuhifadhi ulimi ani nutqi bima la yu'nika, jambo halikuhusu, mambo yakuhusu, ukaingilia ukasengenya, sema nini, ilikuwaje na hivi, ukaingilia na wewe ukapata madhambi, ukaketi ukasikiza. Nasema waludhuna, na masikio, anil istimai, kukaa kusikiza. Wewe mtu akisengenya, wewe yeye watumia ulimi, wewe watumia masikio, nyote wapata dhambi pamoja, nusu nusu. Huyu asengenya, umeketi, basi mimi nimeketi tu sikusema chochote. La, anasema fa inna almustami'a, yule mwenye kusikiza, sharikul qaili, wameshirikiana na yule anayozungumza. Wa huwa ahadul mughtabaini, yeye ni mmoja kwenye wawili wanaosengenya. Huyu asengenya na ulimi, huyu amempa masikio kumsikiza. Sasa anasema wakadhalika, kumalizia insha Allah, takufu jamia aljawarihi, uzizuie viungo zote, kama takufu albatna walfarja, vile unakuwa unazuia tumbo lako chakula kisiingie, maji yasiingie, na tupu yako kwamba usiende kwa mke wako au mume wako. Vile vile hizi viungo pia, asema sikio huwa limefuturu ikiwa umemsikizisha machafu, ulimi umefuturu ukiwa umekwenda ukasengenyea, macho yamefuturu ukienda kwamba umeangalia machafu, miguu yako imefuturu ukienda mabaya, mikono yako ukifanyia biashara haramu, ukapiga ukafanya ukadara kwa haramu, pia imefuturu. Saumu yako iko lakini thawabu haziko. Sasa asema fa fil khabari, imepokewa kwenye hadithi, khamsun, mambo matano, yuftirna saima, mambo matano hufuturisha ama hupunguza hapati thawabu mwenye kufunga. Akasema ya kwanza ni alkadhibu, ukazungumza urongo ni kama umefuturu. Ukweli ukufuturu na chakula wala nini, lakini thawabu zikwenda. Walghibatu, ukasengenya, pia thawabu. Sema yuftirna, Mtume anasema mambo matano humfuturisha kwenye thawabu mwenye kufunga. Walghibatu, kusengenya. Wanamimatu, kubeba maneno hapa kuyapeleka pale, chukua hapa kuyapeleka pale, watu wapate kuteta. Anasema walyaminu lkadhiba, na kuapa kwa urongo. Wallahi sijamwona, kumbe ulikuwa na yeye. Wallahi sijachukua, kumbe umechukua ni wewe. Wallahi huyu ni yake, kumbe si yake, watoa tu yamini ya urongo. Wanadharu bishahwatin, kuangalia watu kwa matamanio. Umekaa wewe uko sokoni, uko kibarazani, ni Ramadhani, anayepita wamwangalia mwanamke, akipita akirudi wamwangalia na nini, hapo ndio macho yamefuturu, thawabu za pungua. Huyu mlango ni kidogo, inshallah tutamaliza kujaza tu wakati. Qala sallallahu alaihi wasallam, innama as-sawmu junna, saumu ni kinga ya kulinda na moto. Ni kama umejitia ndani ya round kwamba moto ukitaka kufika hauwezi. Ni fa in kana, Mtume wa sallam anasema ahadukum saima, mmoja wenu akiwa yuwafunga afunge hivi, fala yarfuth. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asizungumze uchafu, ama asilale na mke wake ama mume wake, wala yajhal, Wala sifanye ujinga, mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, mambo si ya Muislamu kuonekana. Asema fa in imru'un qatalahu, mtu yoyote akataka kupigana na yeye, au shatamahu, ama kutukana na yeye, ameanza akamtukana, falyaqul inni saimun, inni saimun, aseme mara mimi nafunga, ama jikumbushe tu mimi nafunga, ya nini kupoteza thawabu zangu zote, nianze sasa hivi kutukana na huyu? Kwani ni jua kali Ramadhani, jua kali, njaa, kiu, nini, mtu amekudana tu tayari, wewe uko tayari kulipuka. Hapo ndio utakana subra, thawabu zako zitakwenda. Sasa ukijikumbusha, mimi nafunga mimi, lakini nimekaa yote hii, nimekaa kiu yote hii, huyu hawezi kuniharibia sasa hivi, la, mimi nafunga, mimi nafunga. Ujikumbushe ama useme. Thumma ijtahid, anasema alafu la muhimu kufunga vizuri, kupata thawabu kamili za Ramadhani, kuna wewe kuwa ni wenye kupata hizo Lailatul Qadr na khairati zote, an tuftira ala ta'amin halali, ufuturu na chakula cha halali, usiwafanya biashara za haramu hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Kuna urongo, kuna riba, kuna dhulma unazifanya, kuna kunyang'anya na mengine. Wala tastakthir, na usiwe mwenye kuwa kutaka kula kufanya wingi, fatazida ala ma takuluhu kulla lailatin, kila usiku usiwafanya nyingi mwenye kula. Na imekuwa Ramadhani watu wakifikiria sana, wafikirie iftari. Ukikaa kula mtu mpaka mwingine umuinue pale, amejaza tumbo na ameshiba sana, hawezi hata kusimama. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tumbo ligawe mahali patatu, weka pande moja pumzi, pande moja chakula, pande moja kinywaji. Lakini unajaza unajaza, umekuwa umefuturu msikitini, umeshiba, utakwenda nyumbani tena upige na mpaka uweze hata kusimama. Inapunguza thawabu za kufunga, inapunguza nishati ya kufanya ibada. Sasa anasema fala farqa, haina basi nini yoyote different yoyote, ila stawfaita ma ta'taduhu, kwamba kile chakula ulokizoea wewe kula asubuhi breakfast, lunch na dinner, anasema antakula daf'atan wahida, kukichapa chote ile nini, iftari yako ina breakfast, ina lunch, ina dinner, umechapa vizuri, unkula msikitini sambusa, majia, tende, maji, hiyo breakfast. Ukaenda nyumbani ukachapa chapati, maharagwe na nyingine na nyingine na nyama na nini, hiyo ni lunch. Ukimaliza upike dessert na hivi na vile na nini, hiyo ni dinner. Anasema antakulahu daf'atan wahida, haina sasa different yoyote, au daf'atayn, ama umegawanya tu mahali pawili wewe. Wa innama almaqsudu, anasema kule lengo la kufunga, kasru shahwatika, kuvunja yale matamanio ya nafsi yako. Wawe kwa njaa siku mzima, usiku kula kiasi. Nasema wa dha'fu quwwatika, ni kupungua zile nguvu zako, zitakikani. Litaqwa, upate nguvu, biha ala taqwa, upate kuwa mcha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tende na maji, masahaba tende na maji, wakila kidogo, wakifunga na kidogo, ndio nasema fa idha akalta ashiyatan ma tadarakta bihi ma fataka dhahwatan, ikiwa wewe usiku umechapa yaliyopita mchana yote, fala faidata fi sawmika, haina faida sasa wewe kufunga. Umekwenda wewe umewekwa sababu ni kwamba upunguze chakula. Sasa ukaenda ukakichapa chote pamoja, ni kama deni umekwenda ukailipa yote usiku. Waqad thaqalat ala ma'idatika, imekuwa mzito juu ya matumbo yako. Yale machakula yote ulichanganya haya na yale na yale yale yote imejaza ndani ya matumbo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haya, wama min wi'ain abghadha ila Allah, hakuna chombo kinachochukiwa sana min batnin mulia min halalin, tumbo lilojazwa. Hakuna chombo kilojaa Anachokichukia Mwenyezi Mungu kama tumbo lililojazwa na halali, ikiwa haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema nahnu qaumun la nakulu hatta najuu wa idha akalna la nashba, tukila hatuli mpaka tusikie njaa, na tukisikia njaa hatuli mpaka kushiba. Ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kushiba, akala akachapa mpaka kushiba, hakuwafanya hivyo. Sema chombo hichi maradhi yote ni kwa kujaza tumbo, maradhi yote wewe jaza tumbo, umeshiba usiku lala. Ile mashini yenyewe yenye kufanya umilalie na tumbo tena uilemee vile. Subhanallah, yote magastric, pressure, cholesterol, nini zote zaanza kupatikana kwa kulijaza hili tumbo. Fa idha arafta maana sawma, asema ukijua maana ya kufunga, fastakthir minhu mastata'ta, fanya wingi yale mazuri unavyoweza. Fa innahu asasu ibadat, ndio asasi ya ibada, kulinda viungo zako, kulinda macho yako, kulinda moyo wako. Wa miftahu alqurbat, na ufunguo wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo anayopenda. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Ta'ala, hii hadithi iliyopokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi al-Qudsi, kullu hasanatin, kila jambo ulizuri unalolifanya, bi'ashri amthaliha, moja kwa kumi utalipwa, ila 700 dhaifi, mpaka 700. Kuna watu 1000 wanalipa kwa 10, wengine shilingi mpaka 700. Jambo moja walilifanya shilingi yako moja mpaka 700, mpaka Mwenyezi Mungu bighairi hisab. Kuna wengine sasa anasema kullu hasana, kila jambo zuri kilifanya, bi'ashri amthaliha, thawabu ni kwa mara 10, ila 700 dhifi, lakini illa siyam, saumu thawabu zake si moja kwa 10 wala ila 700. Alisema Mwenyezi Mungu, fa innahu li, ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, mpaka malaika wangu wajue kulipa hii saumu ni mimi nitalipa, malipo yake ni mengi, ni mimi mwenyewe nitalipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa, walladhi nafsi biyadihi. Tumalize inshallah huyu mlango wa siamu, kipande hichi tu tutakapomaliza. Anamwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye nafsi yake iko kwenye mkono wake, la khulufu fami saimi, sema ile harufu inayotoka kwenye mtu kufunga mdomo wake, atyabu inda Allah, ni nzuri zaidi, yapendekeza zaidi, min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Lakini sunna ni kupiga mswaki. Sema Mwenyezi Mungu yapenda mtu harufu yake inuke, niende kazini mpaka nanuka mdomo. Uislamu umenifundisha. La, ndugu yangu, ukiamka alfajiri piga mswaki, ujisafishe, waenda na ikiwa ile harufu imetoka kwa ajili ya saumu, na hutoka mdomo kunuka ni kwa mambo kunyamaza sana, umenyamaza sana muda mrefu ukizungumza. Mfano umenyamaza usiku tumelala, mambo matatu: ukinyamaza sana, ukilala na ukifunga, ukikanja, mdomo hunuka, ni natural. Sasa anasema yaqulu Allah tabaraka taala, Mwenyezi Mungu anasema innama yadau shahwata, huyu mja wangu anawacha matamanio yake, yuambia malaika, wa ta'amahu, yuacha chakula chake chote, wa sharabahu, na kinywaji, min ajli, mambo ambayo yalikuwa ni halali usiku ni halali kuyafanya, ukayafanya mchana mpaka Ramadhani. Kunywa maji ni halali, ukanywa asubuhi ya Ramadhani madhambi makubwa. Kula ni halali, ukanywa kala mchana Ramadhani madhambi makubwa. Kulala na mke wako ni halali, ukalala na yeye Ramadhani madhambi makubwa, na utalipa nini? Sasa anasema haya, wacha yote haya min ajli, kwa sababu yangu mimi kutafuta radhi zangu. Fasaimu fasiyamu li, basi saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, ni mimi ndiyo nitalipa. Malizia, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema liljannati babun, kuna pepo, kuna milango minane. Kuna mlango mmoja umekuwa ni special, yuqalu lahu Rayyan, unaitwa Ar-Rayyan. Nasema la yadkhuluhu illa saimun, ni special door, wenye kufunga peke yake wanaingia.
Kama si wenye saumu wengine hapo. Fa idha dakhaluhu, wakishamaliza kuingia, ughliqa, fungwa. Fahadha alqadru min sharhi taati, haya ndiyo uchache ama ndio utukufu wa hizi taa, sala, saumu na mengine. Yakfika fi Bidayatul Hidaya, kwenye kitabu hichi cha Bidayatul Hidaya nasema kutosha haya. Fa idha ihtajajta, ukitaka sasa ila zakati, kujua mengi kuhusu zaka, au ilhaji, au ukitaka kujua haji, au ila mazidi, ama zaidi haya tuloeleza kwenye sala na saumu, fi sharhi salati wasiyami, fatlubhu, tafuta, mimma awradnahu, tulio yaleta, fi kitabi Ihya'i Ulumiddin, kitabu cha Ihya'i Ulumiddin yaeleza sana, sema tajiduhu insha Allah taala, utapata yote hapa. Ndugu zangu, tumemaliza mlango wa ibadat na mlango wa saumu. Insha Allah saumu iko mbele yetu. Muhimu ni kujifundisha, kujiandaa. Ukijiandaa vizuri jambo lolote, ukijiandaa vizuri unapasi exam. Ni kama moja hakujali kabisa siku ya exam amekwenda tu kuketi, atafeli. Mwingine miezi miwili mitatu kabla ya exam anajiandaa, akienda atapasi. Kuna mwingine amebahatisha kiasi, amefanya revision kiasi, atapasi, lakini with okay good, huyo atapasi with excellent. Na wewe ukitaka excellence utapata kwamba umejiandaa sasa mapema, waendelea yote mema ufanye insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupe na sisi tawfiki kwamba kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan, atupe tawfiki ya kufanya ibada, atusamehe madhambi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio duniani na akhera. Ndugu zetu wagonjwa hospitali, majumbani, masafari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifa wazee wetu hapa, wengine majumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifa, waondolee matatizo, waondolee maradhi yote insha Allah, na waliokufa wazee wetu, ndugu zetu Waislamu wote, Mwenyezi Mungu awarahamu, aturahamu na sisi, atuondolee maradhi yote insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.